Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi, natamka rasmi kukabidhi roli hizi za maji kwa ajili ya huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha DODEANI, Shehia Njuguni, leo tarehe 29 mwezi wa 9 2022 kwa wazee wangu wa kijiji hichi. Sasa sema nayo jitaja jina.
Na mimi jina langu sahihi Nasoro Shehe Juma, na nakiri kupokea vifaa hivi ambavyo kwa vitatusaidia katika kijiji chetu kutokana na hali ya matatizo ya maji. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge na Mwenyezi Mungu pia amletee kila la kheri, atusaidie leo na kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ile wazee wangu, nichukue nafasi hii kabisa kwanza niwapongezeni kwa uvumilivu wenu, lakini pili kwa mashirikiano yenu ambayo mnaendelea kunipa mimi kama kiongozi wenu, wala ni kama mtoto wenu. Nafahamu kwamba DODEANI ni miongoni mwa vijiji ambavyo baadhi ya mitaa bado huduma ya maji haijafika, licha ya jitihada kubwa ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali yetu inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuendelea kutekeleza miradi mikubwa mbalimbali ya maji. Kama tunavyoona kwamba katika jimbo letu la Wingwi pia tumebahatika, tunao mradi mkubwa sana wa mabilioni ya fedha ambayo upo maeneo ya Kironjo, ambao ni mradi ukikamilika utaweza kwenda kunufaisha vijiji mbalimbali nje ya jimbo la Wingwi, lakini pamoja na ndani ya jimbo la Wingwi. Hii ni jitihada ambayo anaichukua Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma bora ya maji safi na salama ili kuondokana na ile kadhia ambayo muda mwingi tumekuwa tukiipata. Mheshimiwa Diwani ameeleza hapa kwamba kwa kawaida panapotokea machangamoto yoyote basi kina mama ndio ambao ni waathirika wakubwa. Kwa mfano, inapotokea ukosefu wa maji, wanaopata dhiki nambari moja ni kina mama. Panapotokea shida ya mfano ya magonjwa, mara nyingi ni kina mama. Shida nyingi zinapotokea katika jamii basi zinazowakabili mara nyingi huwa ni kina mama. Kwa kuthamini hilo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na kwa kuliona hilo, amesimama kidete kuhakikisha kwamba changamoto ya maji Zanzibar inakwenda kuwa historia. Na tunaona miradi mikubwa mbalimbali Unguja na Pemba inaendelea kutekelezwa. Lakini vile vile wazee wangu, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani. Kama alivyoeleza kwenye mfuko wetu wa mbunge, naye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawatetea kina mama. Na huu mradi pamoja kama nami nilikuja hapa tukaangalia na mkanieleza, lakini na yeye alikuwa mstari wa mbele kulihimizia. Na mpaka tunafikia hapa ni pamoja na jitihada zake yeye. Tunapogusia swala ambalo linagusa kina mama, anasimama kidete na anakuwa yuko mstari wa mbele kuona kwamba kutoa nguvu, kuona kwamba kina mama tunaendelea kuwasaidia. Kwa sababu tunapomsaidia mama maana yake tunasaidia jamii. Kwa sababu mama anahudumia watoto, anahudumia baba, anahudumia kaka. Na ndio maana tunafanya jitihada hizo. Lakini kama nilivyosema kwamba niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Ahadi hii imekuwa muda kidogo. Lakini kama tunavyofahamu ndugu wananchi kwamba katika jimbo letu la Wingwi kulikuwa bado kuna changamoto nyingi. Baadhi ya mitaa ukifika changamoto ya maji, umeme pamoja na mambo mengine. Na siku zote huwa naeleza kwamba kupitia mfuko wa mbunge, miongoni mwa majimbo ya Zanzibar, katika miongoni mwa majimbo ambayo wanapata fedha kidogo za mfuko wa jimbo ni sisi jimbo la Wingwi. Aidha, nichukue nafasi hii niunganishe hapo hapo. Niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi na kutoa mashirikiano makubwa katika zoezi la sensa ambalo lilifanyika tarehe 23 ya mwezi uliopita. Hizi fedha za mfuko wa jimbo, miongoni mwa vigezo ni idadi ya watu. Jimbo linapokuwa na idadi ya watu wengi, maana yake fedha hizi zinaongezwa. Sasa maana yake kama tumejitokeza kwa wingi, sasa hivi tuna matarajio kwamba fedha zetu zinakwenda kuongezeka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi. Mimi kama mbunge kwa kweli nashukuru sana wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi kwa kujitokeza kwa wingi na kutoa mashirikiano kwa makarani wetu wa sensa ambao wamepita kuhesabiwa, kutuhesabu. Kwa kweli nashukuru sana na serikali inashukuru sana. Nafahamu kwamba viongozi wetu wa kitaifa watatoa matamko, lakini kwa vile bado mimi kama mbunge nimeona nianze kwa kuwashukuru wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi kwa kujitokeza kikamilifu katika zoezi la sensa. Vile vile nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana wananchi kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yenu, na nichukue fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono, lakini vile vile tuendelee kuwa wavumilivu kwa changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza. Afisa wa maji alisema hapa kwamba leo tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo tuliiweka, ahadi ya kupeleka bomba za maji ili kuondoa changamoto ya maji.
Kiongozi hapa alisema kwamba maji mnayotumia kwa sasa sio safi wala sio salama, kwa sababu ni maji mnatumia kisima cha mdundiko ambacho tayari kimeshakufa. Maana yake unapochota maji tayari zinakuja tope, hali ambayo inaweza kusababisha haiko salama kwa afya zetu, lakini vile vile kwa matumizi yetu. Mimi kama mbunge nikaliona hilo, nikaona kwamba leo sasa nije kwa ajili ya kutekeleza ahadi hiyo, na nimekuja na afisa wa maji. Yeye ndiye aliyetuambia tutakapopeleka bomba hizi basi anatuhakikishia kwa maji tutapata. Kwa hiyo na mimi nimemleta ili baada ya kukabidhi basi kazi hii isitimie tena wiki, aweze kuikamilisha na hakikishe kwamba wananchi wanapata maji, kwa sababu kufunga bomba ni jambo moja na kupata maji ni bomba la pili, ni jambo la pili. Kwa hiyo kama bomba tumeleta ni jambo la kwanza limekamilika, jambo la pili tunalohitaji ni nini? Ni huduma ya maji. Kwa afisa maji ni kuombe, baada ya kuunga mipira hii tuhakikishe wananchi wanapata huduma ya maji, kwa sababu ndiyo lengo letu. Tumetoa fedha nyingi kwa ajili ya kununua vifaa hivi ili wananchi wapate maji. Lakini alieleza ndugu afisa wa maji kwamba kama maji ni gharama, maana yake kwanza tuitunze miundombinu ya maji. Tutalaza bomba hizi. Kama tutalaza sote iwe ni walinzi. Tutakapoilinda na kuitunza, maana yake itatusaidia kwa muda mrefu. Hii ni yenu. Mtakapolitunza ndivyo ambavyo itawasaidia. Sio kwamba tushalaza mpira wa maji, mnakuta mtoto anapiga jembe unamwangalia tu. Mwisho wa siku utakaye kuja kupata hasara ni wewe, na ambaye utapata shida ya maji. Kwa hiyo wazee wangu niwaombe, baada ya kuiunga mipira hii, kuunga bomba, basi tuweze kuilinda miundombinu yetu ya maji ili iweze kutusaidia kwa muda mrefu. Kwa sababu roli moja hii karibuni 600,000. Na hii tumeagizia, na bahati nzuri nilisisitiza afisa wa maji kwamba hakikisha tunapata roli mipira ambayo iko quality ya juu, iko madhubuti. Na afisa maji bahati nzuri ametuhakikishia kwamba mipira hii ni miongoni mwa mipira mizima. Tumetumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba tunapata kitu kilicho bora. Kwa hiyo ni licha ubora wake, lakini bado kinahitaji kutunzwa. Kwa hiyo niwaombe kina mama, wazee wangu, tuitunze ili na sisi tusaidie. Baada ya machache niseme wazee wangu nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, lakini leo hatimaye tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba tumekuja kutekeleza ile ahadi yetu. Niendelee kuhakikishia kwamba si hili tu, na jengine tutaendelea kusaidiana. Kama tunavyofahamu mambo ni mengi, lakini kubwa ni subra, maendeleo ni hatua. Hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Leo tunaondoa changamoto ya maji, kesho tutaondoa changamoto nyingine. Kubwa ni mashirikiano na kuwa wavumilivu. Baada ya machache nishukuru sana, niseme asanteni sana. Naomba sasa nikabidhi.
Mbunge oye!
Oye! Kina mama wenzangu, asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyotangulia wenzangu kwa kutukutanisha hapa tukiwa katika hali ya uzima. Pili, nawashukuru nyinyi wananchi wa kijiji cha DODEANI kwa ustahamilivu mkubwa mliostahamili kutokana na ahadi aliyoiweka Mheshimiwa Mbunge kwa maazimio yenu ya kutaka kusaidiwa mipira ya maji kutokana na hali ya ukosefu wa maji iliyopo katika kijiji chetu hichi. Kikubwa mimi nimshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa sababu kadri ambavyo pesa za mfuko huu wa Mheshimiwa Mbunge ni kidogo, lakini anaweza kuangalia zile changamoto muhimu ambazo zinawakabili wananchi, na sana sana ni kuwatoa kina mama ndoo kichwani. Kwa hilo tushukuru kwa hili na nimpongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Na mimi kama diwani wenu nitajitahidi, kwa sababu nami ni mdau katika mfuko wa maendeleo ya mbunge jimbo la Wingwi. Nitajitahidi kuangalia zile changamoto ambazo zinawakabili wananchi kwa muda mrefu na tutazitafutia ufumbuzi kwa pamoja. Nini nishukuru sana.